Letu la kwanza kabisa tulipata changamoto kidogo, tuliishia kwenye kuconnect monitor, kuconnect computer, tuconnect na monitor ambacho ni kioo chetu. Hii ni VGA. VGA yetu hii itachomekwa wapi? Hapa. Itachomeka hapa vizuri kabisa. Alafu hii ni power cable. Power cable ambayo hii ni nyingine. Mashine complete inakuwa na power cable hizi mbili, ndo waya za moto ambazo zinaenda, mmoja inakuwa kwenye kioo, moja inakuwa kwenye mashine. Kwa hiyo hii ni power cable yetu. Hii tunachomeka wapi? Tunachomeka hapa. Tukishachomeka hapa, wewe itakuwa hamna haja kwa sababu ya kutoa stendi, kwa sababu mimi nimetoa stendi ili muone vizuri. Kwa mimi nitarudishia hapa stendi yangu
Huko haijakaa.
kama hivi. Nikisharudishia stendi yangu, tunakuja kwenye hatua ya mwisho, kuwasha kompyuta yetu. Kuwasha nini? Kompyuta yetu. Sasa hii kompyuta sio kama ukisha connect hivi ndo unakuwa umemaliza. Lazima uwashe kompyuta. Sawa, kompyuta tunawashia wapi? Hii hapa. Hii utawasha hapa, utabonyeza. Ukishabonyeza kuna taa za njano zitawaka hapa. Sawa? Tunaisubiria kompyuta ifanyaje? Iwake. Inapokea mashine ya kufanyaje? Kuwaka. Mashine inazunguka, ina load window. Naisubiria mashine yetu ifanye nini? Iwake. Kama mnavyoona matajiri, mashine ni nyepesi nyepesi mpaka nyepesi tena. Kwa sababu hapo ungekuta mashine nyingine ingewaka kwa dakika 20 hadi dakika 15, lakini hii sekunde kadhaa tu mashine imewaka na inakuruhusu kutumia. Sasa kingine, wateja wengi wananiambiaga, tajiri, hii mashine ina uwezo gani na nini? Ambia sasa, ukitaka kujua uwezo wa mashine, unakuja hapa unabonyeza hii mouse yako, unabonyeza right click. Ukisha right click hapa juu, make sure huu mshale unakuwa hapa kwenye this is PC. Una right click. Ukisha right click hapa, utakuja kwenye property. Ukishabonyeza property, mashine yetu ni hii hapa, ina window 10. Mashine ni ina window 10. Mashine yetu ni hii, sawa. Kwa i3 kama inavyoonekana hapa, ina speed 3.1, ni 3.10 hii processor yake tajiri. Kwa mimi matajiri zangu naomba niwashukuru na namaliza ili darasa kama hivi, lakini tutaendelea kupeana update kulingana na changamoto za wateja. Sawa sawa. Pia kunakuwa na changamoto moja, kwa sababu mzigo ukishasafiri kuja mkoani kunakuwa na mitikisiko tikisiko barabarani. Mashine inaweza ikawa imefika ukachomeka hizi waya zote, mashine ikawa haiwaki. Sawa. Kwa mteja, unachotakiwa kufanya ni kufungua mashine yako. Wengi wao hawajui hizi nini RAM. RAM ni ile ambayo nimewaelekeza mara ya kwanza, ambayo ni hii. Unaona? RAM ni hii hapa. Ni hii hapa. Hapa hatuwezi kuichomoa kwa sababu mashine iko on. Pia uruhusiwi kuchomoa kitu chochote kwenye kompyuta kipindi ambacho kompyuta imefanyaje? Imewaka. Utasababisha kompyuta yako ipige shoti.
Sawa, uruhusiwi kuchomoa kitu chochote kwenye kompyuta yako kipindi kompyuta imewaka. Pia hizi unavyozishika, unavyozitoa kwenye kompyuta hizi RAM, make sure mkono wako unakuwa msafi, kwa sababu kuna diode ambazo hazitaki kuguswa na jasho. Sawa, hii ndo RAM yetu ambayo inakuwa kwenye kompyuta. Sichomoi hapa kwa sababu mashine imefanyaje? Imewaka, italeta shida. Sawa, hii ndo RAM yetu. Kwa mzigo utakapokufikia mteja, una shida, unashindwa namna ya kuwasha, mara nyingi hii RAM inakuwa imecheza. Sawa, utaichomoa hii RAM, utaichomoa. Nilishaelekeza mara ya kwanza kutoa namna ya kutoa hizi loki. Utachomoa, ukishaichomoa utatafuta kitambaa kisafi, utaifuta. Ukishaifuta utarudishia kwenye slot yake ya RAM, utafunga mashine yako, utaiwasha na itawaka. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni Mr. Eagle, Eagle Computer Innovation. Na mimi ni managing director wa hii kampuni. Kwa hiyo nafunga darasa kama hivi. Asanteni kwa kushiriki. Here we go.